Yes, bwana, mambo vipi guys? Kwenye hii video leo nitakufundisha namna gani unaweza kuedit video yako ya 4K bila hata kukwamakwama kwenye kompyuta yako. Najua watu wengi wakishoot 4K so inawasumbua sana kwenye kompyuta zao namna ya kuedit. Sasa leo tutatumia proxy. Proxy ni kitu ambacho kinasaidia wewe uweze kuedit bila kukwamakwama video yako. By the way, mimi nilikuwa na edit hii video ya Kontawa ili hii ilikuwa kama tangazo ya kuchangia damu. Kwa hiyo niliedit hii, lakini pia nilipokuja kuweka kwenye kompyuta yangu, kwa sababu nilishutia Sony FX3, ni kamera ambayo najua wengi tunaifahamu, ni nzuri sana na ina 4K nzuri na ina picha fulani hivi nzuri. Kwa hiyo niliposhoot nilishoot 4K kubwa, lakini pia nilipokuja kuedit kwenye mashine yangu ikawa inanisumbua. Sasa nikajaribu kidogo kuscroll hivi kuangalia angalia, basi nikatambua kwamba okay, kumbe nikitumia proxy itanisaidia mimi kuedit vizuri hata bila kukwama kwama. Najua mashine za mavideographer wengi sio nzuri sana kwenye upande wa kuedit 4K, zinasumbua sana. Lakini pia kama wewe una gaming machine, so ni nzuri pia, unajua una edit vizuri. Lakini pia wengine wana gaming machine ndogo ambapo performance yake ukiweka video ya 4K unajikuta kwamba unashindwa kuedit vizuri. Lakini pia kama unashindwa kuedit vizuri, najua kwamba kutumia proxy itakusaidia wewe kuedit vizuri. Hii video hii hapa niliedit hapa kwenye kompyuta yangu, lakini nitumia proxy kuedit. Ilinisaidia sana ili iplay vizuri bila shida yoyote. Lakini leo nitaenda kukuelekeza namna gani ya kutumia hiyo proxy ili uweze kuedit vizuri kabisa.
Songa mbele, level up, eh. Songa mbele, level up, ay.
Yes, haya sasa nitakuelekeza namna gani unaweza kuedit hiyo video, lakini nadhani pia nikiplay hii video, video yetu ni hii hapa 4K, hii hapa nadhani tunaiona wote, lakini nikija kuplay unaiona, nadhani naiona jinsi inavyokwama kwama, yani inakwama kwama, siwezi kuedit vizuri kwa sababu kile utakapoweka, hata kama nikichukua niseme niweke hapa nianze kuedit, bado itanijia ugumu kuedit vizuri kwa sababu nikiplay inaonekana kama hivi.
Hiyo engo hiyo.
Unaona jinsi inavyonipa shida. Kwa hiyo namna ya kufanya sasa ili uweze kuedit hiyo video bila shida yoyote, unachotakiwa wewe kufanya sasa, unajua video yako ni hii hapa, umekuja umeweka hapa ili uanze kuedit vizuri, lakini nakusumbua. Basi na labda ya madansa hii kusema labda ujaribu pia na hii kuplay, bado pia inakupa mtihani nani akina Angel Nyigu sijui. Sawa, unaona kabisa kila unavyojaribu lakini bado inakupa ugumu wa kushindwa kuedit vizuri, yani haupati kile kitu ambacho unachokitaka. Mwisho wa siku unashindwa kufanya kazi kwa sababu mashine yako haiperform vizuri. Sasa cha kufanya, utafanya kitu kimoja. Kwa mfano hii video hii hapa, unachotakiwa kufanya sasa, unafanya kitu kimoja. Labda kama hizi mbili, kwa sababu mwingine nikifanya moja atakwambia mbona hizi mbili unafanyaje? Moja utakuja tu click hapa, utaklik kulia kwako, alafu utakuja hapa kwenye proxy ili uweze kuitengeneza iweze ku performance vizuri, yani kuedit vizuri. Kwa hiyo unachofanya una click hapa na hii hapa, hizi ndio video zetu ambazo nataka tuedit. Kwa hiyo utaklik kulia, utakuja hapa kwenye proxy, utakuja hapa proxy. Ukifika hapa kwenye proxy, utakuja hapa kwenye create, utakuja hapa mara moja. Sasa ukifika hapa utaweka hii quit time, alafu pia utaweka hii hapa hii. Ukishaiweka hii moja kwa moja, ukishamaliza basi utakuja hapa kusema okay. Kwanza ukishaweka hivi kila kitu kiko sawa na nini na nini fresh, unakuja kusema hapo okay. Ukishabonyeza okay, utaisubiria kwa sababu ukisha click okay, Adobe Encoder itafunguka. Adobe Encoder itafunguka. Ngoja tuone. Adobe Encoder itafunguka. Adobe Encoder hii hapa, lakini tusubirie nyingine. Kwa hiyo video zetu zinakuwa ziko hapa tayari. Zikishafika Zitaanza kutengeneza mfumo ambao ukimaliza hapa kule itaenda kuedit vizuri kabisa bila shida yoyote. Kwa hiyo nadhani pia unaiona jinsi inavyofanya hapa. Adobe Encoder inachakata, yani inabadilisha sasa ule mfumo wa 4K ili uweze kuedit kwenye video yako bila shida yoyote, kama ilikuwa na kwama kwama na nini na nini. Kwa hiyo hapo utakuwa una uwezo wa kuedit vizuri kabisa. Ukishamaliza kuedit utakuwa una export 4K kama kawaida. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana kwa wewe videographer, ili uweze kuedit video yako bila shida yoyote, tumia njia hii. Sasa tusubiri imalize, na ikishamaliza tutarudi kwenye Premiere Pro, tutaona namna gani tunaweza tukafanya na tukaweza kuedit video yetu ya 4K bila kukwamakwama kwenye kompyuta yetu au laptop yetu. Bwana, tusubiri imalize, alafu tuangalie namna gani unaweza ukaweza kuedit bila shida yoyote.
Huyo ndo teacher, teacher, director Wezo. Huyo ndo teacher, teacher, director Wezo. Editing, motion graphics, graphic design, yojifunze uongeze uwezo. Color grading, motion design pia production bora tunakuonyesha njia. Huyo ndo teacher, teacher, director Wezo. Yeah.
Sawa, baada ya kumaliza kufanya hivyo, basi tunachotakiwa kufanya, tunafanya kitu kimoja tu. Tutakuja hapa, ta delete, tafuta hizi video zetu, tatoa, alafu tuta cancel hii Adobe Encoder. Lakini sasa kitu kimoja tumemaliza kufanya hivyo, tumemaliza kufanya hiyo proxy, na kama tumemaliza kufanya hiyo proxy, basi kitu ambacho kama hii uioni kwenye Adobe yako, unachofanya unakuja hapa kwenye alama ya kujumlisha, unaikuta hii hapo, unaichukua unaiweka hapo, unasema okay. Ukisha save okay, unaikuta moja kwa moja video yako iko hapa. Sasa hizi ukiplay video yoyote, labda tuminye sauti, ukija kuplay video yoyote unaiona ina play bila shida yoyote, kwa sababu hapa tayari usharekebisha video yako muundo mzuri ambao una edit bila shida yoyote. Kwa hiyo ukishamaliza hapa kuedit, hata kama saizi hapa nikisema niweke full, bado pia napata video iliyokuwa nzuri na ina play vizuri. Uzuri tu kwamba hii video nilishuti bila, yani nilishuti flat. Kwa hiyo ndio maana umeona iko hivyo, lakini iko vizuri saizi, unaweza ukaedit. Ukimaliza kuedit unafanya vitu vingine. Kwa hiyo hii ni njia nzuri kwa wewe videographer kutumia njia hii ili kuweza kuedit video zako. Ukishamaliza hapa una export kama kawaida, kama ulishoot 4K una export 4K, mambo yote yanakuwa yamekaa sawa. Kwa hiyo kwa mafunzo mengine kama haya, basi usikose kunicheck pale Instagram, unaweza kunifollow pia, unaweza pia kusubscribe kwenye channel hii ya YouTube pia, kwa sababu by the way ile motion yangu ya namba hapa ilitoka kidogo, kwa sababu motion yangu ili corrupt, ilifoma nani ilizingua, kwa hiyo kidogo ile namba zilipotea. Kwa hiyo nitatengeneza motion nyingine kwa ajili ya content ambazo zinakuwa zina display hapa bila shida yoyote. Kwa hiyo kikubwa tu mimi nawapenda sana guys. Kama umelipenda somo hili la leo, basi comment hapa chini niambie Director Wezo, nimelipenda sana somo lako la leo na nimepata kitu kupitia hili somo lako la leo. Kwa hiyo mimi nawapenda sana guys, tukutane wakati mwingine. Ciao.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, design na branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.